Nisha amepoteza maisha na Neema pia amepoteza maisha. Kwa hiyo basi inabidi tutungamane. Kulikoni? Feda. Feda. Sab. Oh. Ewe Sabadan, ewe Sabadan. Yep.
Mjomba Mtuka,
Naam mjomba.
nimekuita hapa, nataka nikukabidhi kinga inayoweza kupambana na maadui pamoja kukukinga wewe mwenyewe mwilini. Nguvu hiyo nataka nikuongezee, hakuna kitu chochote kitachokusumbua, itakuwa kinga na pamoja ni silaha ya kuangamiza wabaya wanaokusumbua mjomba.
Sawa mjomba.
Nahitaji mjomba uwe makini nitapokukabidhi, utulie, usiwe na wasiwasi mjomba, mambo yote yatakuwa yamekwisha mjomba.
Nitashukuru mjomba.
Haya mjomba, haya, nimekukabidhi kifaa hicho,
Ndiyo mjomba.
ni kinga
Ndiyo mjomba.
kinaweza kukupambana na maadui wa aina yote. Uwe mwangalifu.
Sawa mjomba.
Sharti la kwanza mjomba, inatakiwa uwe msafi. Sharti la pili, inatakiwa usiwe mzinifu wa mke wa mtu. Haya, mimi nashukuru mjomba.
Naweza nikaenda mjomba?
Unaweza ukaenda mjomba, usiwe na wasiwasi.
Ha, brother Pama, niambie kama kawa.
Safi vipi?
Da, mwanangu mgungu anakuja kwako tena.
Kama kawaida. Basi mko vizuri, naweza tukaenda.
Da. Ah, haina noma, ngoja tuongele tu hapa hapa.
Eh.
Da, mwanangu. Mwanangu ile swala lako ambalo unaniambia, hata hivyo nimeenda kwa mjomba na hata hivyo kanipa kinga. Hata kama yani kwa sasa hivi mwenyewe najiamini kishenzi kwa sababu mwanangu kwanza nilikuwa na wasiwasi kishenzi.
Aha.
Da, mwanangu nakushukuru kishenzi kwa ushauri wako.
Basi jambo zuri, ndio maana mimi nikakwambia yule ugali wa moto, yani mambo yake ya moto moto.
Ni kweli mwanangu.
Utapata matokeo.
Hata mwenyewe kaniaminisha mjomba kwa sasa hivi wewe jiamini. Kwa hata kama sasa hivi najiamini kabisa.
Kwa mambo ameshaenda fresh.
Mambo fresh yani sasa hivi najiamini kwanza. Na naamini mambo yangu yataenda fresh.
Basi sawa.
Basi huku uko unaenda wapi? Maana mimi tumekutana tu hapa. Nilikuwa naelekea nakuja kwako mradi nikwambie mambo haya ila huku uko unaenda.
Ah, mimi huko niko naenda harakati zangu sasa hivi, unajua wenyewe tunasema harakati za mtu mweusi.
Basi sawa, naweza hata tukafuatana maana mwenyewe tuondoke basi kama vipi?
Basi sawa sawa. Twende.
Au sio?
Naona Mtuka anataka kujua nguvu za majini ziko vipi. Acha sasa nimuonyeshe.
Kwa nini unafuatilia mambo yasiyokuhusu? Haya nihusu? Unajifanya hujui? Hakuna jambo linalokosa kulifuatilia linaloweza kuwepo bila kuwa linanihusu. Wacha kumfuatilia Mtuka. Kumfuatilia Mtuka? Mtuka namfuatilia ananihusu? Mama yake Mtuka na mimi baba mmoja mama mmoja. Lazima nimsaidie na kumpa nguvu za kutosha. Achana na hii habari mara moja. Huwezi kunifanya lolote, wewe ni mtoto mdogo kwangu. Unajifanya wewe mjanja. Unanijua mimi ni nani? Ha? Sasa mimi nakushangaa sana. Utanifanya nini wewe? Mimi ni ugali wa moto. Mara nyingi ugali wa moto hauwezi kula bila kupoa. Wewe ni mtoto mdogo kwangu. Unataka nikuonyeshe upididi? Unautaka? Unasemaje? Upididi? Eh? Unajifanya wewe mjanja. Tumekuja kukuonya, sisi ni majini kutoka ujinini. Sasa ngoja nitakuonyesha. Hamuwezi kunifanya kitu cha aina yoyote.
Zuu, sasa hivi unajua toka nipo kule nasema yule nani, mbona figa yako mbona kama Zuu? Sasa hizi naona unafua Zuu. Nguo za watoto lazima zifuliwe kama hivyo. Ah. Ila Zuu nakusalimia.
Mtuka, kuanzia leo sitaki mazoea na wewe.
Ah. Ila Zuu, hivi tambua ukaribu wangu mimi na wewe. Mimi kina jambo gani ambao mimi na wewe ambao tuweka urafiki wetu, kina jambo gani baya ambao nimekufanyia?
Mtaa mzima wanazungumzia kwamba wewe ni nani? Ni mchawi. Kwa maneno wanaongea na wewe jinsi ninavyokuona inaonekana ni ya kweli, kwa sababu unapenda kuongea peke yako njiani ukipita.
Ah.
Na kuepukana nalo tatizo hilo, bora niwe mbali na wewe. Kuanzia leo Mtuka, mimi na wewe basi. Sitaki unizoee tena, ondoka.
Ah.
Ondoka Mtuka.
Wewe nenda, nishakwambia kuanzia leo mazoea mimi na wewe sitaki.
Sawa.
Naona leo tumekutana ndugu wawili. Mtuka, najua unifahamu kabisa, lakini mimi ukijui, kaa ukijua mimi ni ndugu yako. Wewe unajiita mwanadamu, lakini wewe sio mwanadamu wa kawaida. Wewe ni jini kama nilivyo mimi jini.
Mimi sio jini kabisa. Na kama ni jini, kwa hiyo ni msingi kuja kunichukua kipindi nipo mdogo. Eti sasa hivi unaniambia mimi ni jini? Sio jini kabisa.
Najua huwezi kulifahamu hili kwa sababu ni mdogo sana. Una umbile kubwa, lakini akili yako ni finyu. Mimi kama kaka yako siwezi kukubali hilo. Baba yetu Mzee Haifungi alikuwa jini wa majinini, ambayo na wewe ni baba yako. Na baba yetu huyo yeye aliweza kumpa mimba mwanadamu ambayo wewe ndo mama yako na ndo ukazaliwa wewe. Unakuwaje wewe mwanadamu hali ya kuwa baba yako alikuwepo jini wa ujinini?
Haiwezekani. Mimi sio jini kabisa. Mimi ni binadamu. Na ndio maana mnaniharibia maisha yangu huku duniani. Eh? Kama mimi ndugu yenu, mngekuwa mnaniharibia maisha yangu huku duniani. Siongei na watu vizuri, sicheki na watu vizuri. Kila siku wanatupia mimi watu maneno tu. Mimi yule mchawi, yule mchawi. Kumbe kisa ni nyinyi. Hivyo basi nitapambana na nyinyi kwa hali na mali.
Oh. Na ndiyo maana umefanya kiburi, umemua ndugu yako Feda, ukamua Sapina, lakini pia ukamua na Neema, ukamua na Nisha, si ndio? Kwa sababu ya upumbavu wako. Wale ni ndugu zako, wewe ni jini na wale ni majini wa majinini. Wale ni ndugu zako Mtuka. Sasa mimi nimekuja kwa roho safi, ikiwezekana tuchukane na mimi na wewe tuelekee ujinini kuendelea na ngome yetu ya kijini.
Hilo haliwezekani kabisa. Hivyo basi nitapambana na wewe. Siwezi kwenda ujinini. Mimi ni binadamu.
Oh, wewe ni mwanadamu. Basi kama wewe ni mwanadamu, acha upambane na mimi jini wa ujinini. Onyesha nguvu zako. Wewe bado mdogo sana, hata nguvu zako ni bado changa sana.
Haya ndio niliyotaka. Hivyo basi hakuna jambo lilokosa kuwa na mwisho. Tambua basi huu ndio mwisho wako.